Tumepokea kwa mshtuko hizi habari za kwa ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki, na kinachotusikitisha zaidi ni kwamba ametangulia mbele za haki wakati anakuja uwanja wa Taifa kusapoti timu yetu ya taifa, na kama ambavyo ndugu zetu waandishi wa habari walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakuja wanasapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo na yeye ni kati ya watu walioitikia huo mwito. Kwa hiyo ni mmoja wa watu wazalendo ambao walikuwa na mapenzi makubwa ya timu ya taifa, na bahati nzuri nimeongea na kijana wake hapa, jinsi ambavyo ameonyesha baba yake alikuwa ni mpenzi mkubwa wa mpira miguu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba huu msiba moja kwa moja ni msiba wa TFF, kwa maana ya kwamba tumempoteza miongoni mwa mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahuzunisha, na sisi kama TFF unaweza ukaona hapa nimeagizwa na rais wa TFF kuja kuungana na ndugu zetu hawa katika kipindi hiki kigumu cha mpendwa wetu alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni siku ambayo ni ya huzuni, na kama TFF tumetoa kidogo rambirambi, tunajua si kiasi kikubwa sana, lakini angalau kwa namna moja au nyingine kisaidie vitu vidogo vidogo kama maji na mambo mengineyo. Kwa tumetoa shilingi 500,000 iwezeshe vitu vidogo vidogo, lakini hicho si kikubwa. Kikubwa ni sisi kuwepo hapa angalau tuweze kumaliza naye hii safari ya mwisho ya kumsindikiza mmoja wa wapenzi wetu wa mpira wa miguu.
Naitwa Pascal Kabombe, ni mwandishi wa habari kutoka Azam Media, lakini pia ni kiongozi kwenye lile jopo la waandishi wa habari ambao wanahamasisha kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, na tuko hapa kwenye msiba wa marehemu Christopher Rupia ambaye alikuwa ni moja kati ya wanamichezo mahiri kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya amepoteza uhai wake siku ya Jumapili, siku ambayo mechi ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi. Alifariki kipindi cha pili mwishoni mwishoni, kuelekea dakika za 85 84 hivi, alipata mshtuko na kufariki dunia. Kwa hiyo tuko hapa wanamichezo wote, shirikisho wamefika, waandishi wa habari tuko hapa, wanamichezo wenzake kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Kwetu sisi ni huzuni kubwa, kwa sababu tumempoteza mpambanaji, tumempoteza mwanajeshi, tumempoteza mtu ambaye alikuwa yuko tayari muda wote, wakati wote kuja kuisapoti timu ya taifa na kuishangilia kwa nguvu zake zote, pamoja na kwamba umri wake umekuwa ni mtu mzima sasa, ni sawa na babangu mimi, lakini bado alikuwa anakuja uwanjani kwa ajili ya kuishangilia timu ya taifa, akija kuwashangilia wanaye, watoto wake wakicheza na kuwapa hamasa na kuwapa moyo. Kwa hiyo kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana, lakini mapenzi ya Mungu na hakuna ambaye anaweza kuyapinga, yeye ndo muwezo wa kila kitu. Lakini tunashukuru kwamba mwanamichezo amefia kwenye eneo la michezo, yani mwanajeshi amekufa vitani, wanajeshi wake unakuwa umekamilika hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya mzee Christopher Rupia, lakini tunamshukuru pia kwamba alihakikisha tunakutana naye uwanjani na tunashangilia naye kwa pamoja kabla ya muda wake wa kuishi duniani kuishia hapo. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo tunashukuru wote, tunajua njia yetu ni moja, hata sisi siku moja tutafariki au wote tutakufa hapa duniani. Unajua kuna vitu vingi ambavyo binadamu unaweza kukutana navyo usikutane navyo, lakini kifo hakina uchaguzi. Hauwezi kusema mimi bana sitaki kifo, nataka kitu fulani, haiwezekani. Wote tutakufa, njia yetu ni moja. Kila mmoja kitamkumba hiki. Ni mwenzetu ametangulia na sisi tunafuatia, lakini kikubwa tumekuja kuwapa pole na kuwafariji familia ya mzee Christopher Rupia.
Karibu uwanja humu ndani kwa ajili ya kuweka jeneza. Kwa hiyo baadhi ya vijana wabaki ili tuweze kusaidiana na wenzetu humu ndani kwa ajili ya kuweka jeneza.
Tumefika sasa hivi. Tumefika mapema wanatoka.
Yes. Naomba Naomba watu tuweze kuingia kwenye ile gari kubwa, kwa sababu ile gari inatolewa mara moja tu ambapo haitarudi tena. Kwa hiyo tuweze kuingia, kwa sababu bado nafasi zipo katika ile gari. Tuingie pale, kwa sababu ile inakuja hairudi tena. Kwa hiyo tusije tukakosa nafasi baadaye. Gari yetu tulionayo ni ndogo sana, ambayo labda inaweza ikabeba watu 30 tu. Kwa hiyo naomba tuende tukapande ile gari kubwa ile kuhesabiwa, ili tuweze kujipanga kwa sababu hiyo nafasi.